Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina taala walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajidu anil qalbi al'ama thumma salatu ba'du wassalamu ala nabiyyi dini lislam Muhammad khatami rusuli rabbi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mahum wa fihim birahmatillahi taala ila yaumi liqaillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu msikilizaji na mtazamaji, nimekuja tena mbele yenu leo nikiwa kama mwanadamu ambaye ni Mtanzania mwenye haki ya kutoa maoni yake kama Mtanzania mwenye haki ya uraia wa Tanzania, na kwa kuwa katiba yetu imeturuhusu kutoa maoni, ninayo maoni machache kwa ajili ya nchi yangu ninayoipenda, lakini pia nitakuwa na ushauri kwa ajili ya mashehe zangu. Hotuba hii nimeiandaa kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza ni kumpongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu au Mama Hassani Samia Suluhu. Mimi kama mkurugenzi wa jumuiya ya Al-Muzdalifa Islamic Dua Center nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kumpongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa uvumilivu ambao anawavumilia wananchi, lakini uvumilivu ambao anawavumilia baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa. Ukiwa kiongozi ni lazima ujue kwamba utawaongoza watu tofauti tofauti. Utawaongoza wenda wazimu, utawaongoza wakorofi, utawaongoza wasomi, utawaongoza watu wa namna mbalimbali mbali. Na usipokuwa makini katika kuongoza, unaweza ukajikuta umeharibikiwa na dunia ikakushangaa kwa sababu tu ya kukosa subira, jambo ambalo mama yangu huyu, nikisema mama yangu namaanisha na wala sio upambe, kwa sababu umri wake anafaa kunizaa, ana watoto ambao wamenipita umri, ukiachilia mbali na uraisi, yani umri wake anafaa kunizaa kwa sababu ana watoto ambao wamenipita umri. Sasa mama yangu huyu, kwa matusi anayotukanwa na baadhi ya watu, kwa matusi anayotukanwa na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani, kwa matusi ambayo anayoshambuliwa na watu ambao hawaitakii nchi hii mema, na kwa nguvu ambazo alizonazo kama rais, chochote anaweza kuamua kikakubaliwa, lakini bado ameendelea kuwasubiri, kuwafanyia subira, ameendelea kuwavumilia. Mama yangu, nakupongeza kwa hilo. Mwenyezi Mungu akujalie, akuzidishie, akuzidishie subira, akuzidishie imani, akuzidishie umri na akukinge na maadui na awalani maadui ambao wanataka baya likufike wewe mama yetu. Elewa, Tanzania tunakupenda, wananchi wanakupenda kwa namna tu ambavyo umekuwa ukiwavumilia watu wasiokuwa na adabu dhidi yako. Lakini yupo swahaba mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, araaita in aqamat alaina al-umara yasaluna haqahum wa yamnauna haqana, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, unaonaje Ikiwa tutatawalishiwa kiongozi, akawepo kiongozi ndiyo kiongozi wetu, sisi tunamuomba haki zetu kama raia, hatupi, lakini yeye haki yake kama kiongozi tunampa. Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya haya wewe unasemaje? Sallallahu alaihi wasallam akasema alaihi ma humiltu wa alaikum ma humiltum, nyinyi mna majukumu yenu ambayo Mungu atawauliza majukumu hayo juu ya viongozi wenu. Nyinyi raia mna majukumu yenu ambayo Mungu lazima atawauliza juu ya viongozi wenu, na viongozi wana majukumu watakayoulizwa na Allah juu ya raia zao. Swali langu, unajua majukumu ambayo raia ataulizwa na Allah juu ya kiongozi wake? Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani, atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum, watiini, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini na mtume wake na wale wenye mamlaka juu yenu na wale wanaowaongoza. Watu wengine wakaenda mbali sana, wakasema hapana, aya hii inakusudia tuwaitii na kuwaheshimu viongozi wetu wa dini. Sio kweli. Aya hii inakusudia tuwaheshimu na kuwatii viongozi wetu wa dini na wale viongozi ambao wanaongoza serikali zetu, kwa sababu hii Tanzania tunayoishi sio nchi ya kidini, sio nchi ya Wakristo, sio nchi ya Waislamu, sio nchi ya wapagani, ni nchi ya watu wote wenye dini zote na wasiokuwa na dini. Na ndio maana ina katiba yake inayojitegemea tofauti na katiba zetu sisi. Sisi Waislamu katiba yetu ni Qur'ani, wenzetu katiba yao ni Bible, na wasiokuwa na dini katiba yao wanaijua wao. Sasa utasemaje ni nchi ya kidini wakati na katiba yao? Kwa lazima tuwaheshimu kwa sababu ni viongozi wetu, wao ndio wanasimamia kila kitu na lazima tuwaheshimu. Hasa kuwaheshimu viongozi ndiyo jambo kubwa sana. Kwa hiyo haki ya raia kwenda kwa kiongozi wake ni kumheshimu. Midhali ulishampigia kura, umemchagua, mheshimu. Kama ameboronga, kama amekosea, na wewe umekosea, si ndio ulimchagua? Subiri wakati mwingine wa uchaguzi ndio unatakiwa kwenda kusahihisha makosa yako. Na ndio maana serikali yetu pendwa inayoongozwa na Mama Samia mara nyingi imekuwa ikisema kabla ya uchaguzi. Hata juzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wamesema tena, serikali imeingia gharama kubwa kuchapisha vipeperushi. Chagueni viongozi mtakaowaona wanawafaa. Msiuzi kura zenu kwa kupewa rushwa, mkaenda kuchagua viongozi wabovu, kesho mkaanza kulalamika. Sasa shida tulionayo baadhi ya Watanzania ni njaa. Wanakuja viongozi kwenye kura, mnatakiwa muwachague, mnahongwa 500 5,500, mnakwenda kuwachagua viongozi ambao hawafai. Kesho mnaanza kumlalamikia rais, kesho mnaanza kumlalamikia waziri mkuu, kesho mnaanza kumlalamikia makamu wa rais, wakati nyinyi ndio mmeenda kumchagua kiongozi asiyefaa. Kwa nikupongeze mama kwa subira ambayo unachukua juu ya wananchi wako. Lakini unaijua haki ya kiongozi kwenda kwa raia? Haki ya kiongozi kwenda kwa raia ni kusimamia majukumu yote anayotakiwa kuyapata raia. Hasa katika majukumu haya ambayo anatakiwa kuyapata raia, mama, umefanya kazi kubwa sana katika utawala wako. Kazi uliyofanya ni kubwa sana. Mtu ambaye hana macho ya moyo ndiyo mtu ambaye hawezi kuona yale unayoyafanya. Lakini umefanya mambo makubwa sana, mambo ambayo umefanya kupitia cheo chako cha urais na kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mambo ambayo yamekuwa ni sifa hata kwa nchi zingine. Nakushukuru sana na kupongeza sana. Kwa jambo la kwanza nilitaka nizungumzie uvumilivu ambao umekuwa nao juu ya watu wanaokutukana. Viongozi wa baadhi ya vyama vya siasa wanakushambulia, maskini ya Mungu unakaa kimya huwajibu. Wanasema hafai, mara hivi, mara hivi, mara vile. Mungu akuzidishie sana, endelea kuwa hivyo hivyo, tuvumilie. Sisi ni binadamu ambao Tuko kama ndugu wa mume, hatuna shukurani. Tuvumilie, sisi ni binadamu ambao tuko kama ndugu wa mume, hatujui kushukuru. Kwa hiyo tuvumilie tu. Hata huyo mwenyewe anayelaumu, huyo anayelalamika, mpangie watu kwenye familia yake, alafu kila siku hao anawagawia 5,000 5,000. Wallahi hao hao anawagawia 5,000 5,000 wataanza kumsema. Ndivyo tulivyo binadamu. Tuvumilie mama yetu, na Mwenyezi Mungu atakujalia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, maendeleo yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, ukiwa wewe kama rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza watu wengi hawaelewi. Watu wengi wamezoea kuzungumzia maendeleo barabara. Mimi leo sianzii barabara. Naanza kuzungumza maendeleo ya amani. Tanzania toka imepata uhuru hatujawahi kukimbia vita tofauti ya vita ya Uganda. Ndio vita ambayo tumepigana. Lakini baada ya hapo hatujawahi kukimbia wala hatuna historia ya kupigana vita ya sisi kwa sisi. Hatuna vita, hatuna historia ya kupigana vita ya sisi kwa sisi. Hatuna historia ya kupigana vita na nchi yoyote baada ya ile vita ya Uganda. Tumekuwa ni watu wa amani yenye kuendelea. Ni maendeleo makubwa sana. Watu wanadhani amani inajileta. Amani haijileti, amani inasimamiwa na serikali. Ingekuwa hakuna serikali tungekuwa tushanyongana, kwa sababu hii nchi tuna watu ni vichwa vya madafu. Hii nchi tuna watu wa hovyo sana. Lakini kwa sababu ya serikali kuisimamia amani, leo unamuona mtu hapa, mimi niko Mwanza hapa, lakini leo mtu anaweza katoka hapa Mwanza anakwenda Shinyanga kwa mguu, tena usiku wa saa 2 mpaka alfajiri, asikutani na mtu akamuua, akapita akaenda zake. Kitu ambacho huwezi kuzipata katika baadhi za nchi ambazo tumepakana nazo. Juzi ni juzi hapa nchi ya jirani, majirani zetu Republic Democratic of Congo, Goma, watu walikuwa wanalala saa 8 mchana. Saa 8 mchana watu wanaingia kulala. Usiku watu wanalala saa 8 mchana. Kwa sababu gani? Hakuna amani. Leo unamkuta mtu anapiga kelele anasema Tanzania dhuluma imetawala, hakuna amani, hajiulizi. Na huyo mtu anayesema anasema yuko ndani ya kanisa au ndani ya msikiti au mahala popote, hajiulizi. Hivi kungekuwa na hakuna amani, wewe ungetoa mawaidha? Kungekuwa hakuna amani, ungehubiri makanisani? Hivi unajua maana ya kukosa amani? Waulize Wakongomani wakati mwaka 96 imeingia vita ya Songa Mbele. Vita ya Songa Mbele, Wanyamrenge wanaivamia Kongo. Vita ile watu walikufa kama njugu. Watu waliuawa pale Uvira mpaka maroli haya ya kuchomba mchanga, haya maroli ya kusomba mchanga ndiyo yanapakia mili ya watu yanaenda kutupa katika mto Ndahangwa, mto ambao unapakana na Burundi. Watu wanauawa. Sasa katika vita ile kama ile ya Songa Mbele ungeweza kutoa mawaidha, nani anakusikiliza? Vita kama ile ya Songa Mbele ungeweza kusimama kanisani ukawahubiria watu, au ungesimama ukaomba sadaka? Leo tunawahubiria watu kama hivi, tunaita mapresi kama hivi, tunatoa mawaidha, tunaenda mbali, wenye kutangaza dawa wanatangaza dawa, wenye kufanya kila wanachofanya wanafanya kwa sababu ya amani. Sasa unadhani amani imejileta yenyewe? Amani imesimamiwa na serikali. Amani ya nchi hii imesimamiwa na serikali, na hapa lazima nianze kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimpongeze Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimpongeze Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimpongeze Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini niwapongeze watendaji wote wa serikali kutoka juu mpaka chini kwa kuisimamia amani. Nchi yetu tumekaa leo, tuna dini tofauti, tuna makabila tofauti, lakini angalia leo mtu anatoka hapa Mwanza anaenda Arusha, ndani huko anaongea Kiswahili, bado tumekutana hata kwenye lugha moja. Nenda Uganda, mtu aliyoko Uganda hapa Kampala akienda kule alikozaliwa Idi Amin haongei Kiganda, kule wanaongea lugha nyingine na ni nchi moja. Mtu aliyetoka Kampala akifika kule, nimepasahau kule alikozaliwa Idi Amin kule, maana mimi kule nimefika. Akifika kule mtu anayejua Kiganda akifika kule anakuta anaongea lugha nyingine, akitaka kuzungumza ili akubaliane na watu wa kule lazima atafute mkalimani, wakati ni watu wa nchi moja, jambo ambalo Tanzania halipo. Tanzania nzima tunazungumza Kiswahili, utawakuta wasiojua Kiswahili ni wachache sana. Ili lazima nikupongeze kwa kuendelea kulisimamia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awajalie, kwa sababu haya maendeleo yamesimamiwa na marais wote wa Chama cha Mapinduzi kuanzia Nyerere mpaka kwako Mama Samia Hassan Suluhu. Lakini pia nikupongezeni Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Nyie ndo mnaonyesha demokrasi. Yaani mtu akitaka kujua demokrasi halisi, demokrasia ya kweli ni nyinyi Chama cha Mapinduzi. Hawa wengine hawa wanatupigia kelele demokrasi, demokrasi, ni wahuni kama wahuni wengine. Angalia wanavyogombania mamlaka. Wanataka kufanya vyama kama imekuwa ni usultani. Yaani mtu akichaguliwa kwenye chama kuwa kiongozi fulani anakuwa kama sultani mpaka kufa. Wewe watazameni, nikisema hivi mnanielewa. Mtu anaweza kuwa kwenye chama, mfano ni mwenyekiti au katibu, anataka akae miaka 25. Alafu huyo huyo ambaye hataki kutoka kwenye nafasi ya chama chake, nafasi fulani aliyopewa, bado anasema Chama cha Mapinduzi hakina demokrasia, wakati yeye kashindwa kuonyesha demokrasia katika chama chake. Watu wa namna hii tunasema ni watu wenye tamaa, na watu wenye tamaa mwisho wa siku mafikio yao ni katika moto wa Jahannam. Lazima tukipongeze Chama cha Mapinduzi kwa kutuonyesha demokrasia. Alianza kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akaondoka. Akaja rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, akawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, akaondoka. Akaja marehemu Benjamin William Mkapa kama rais wa Chama cha Mapinduzi, akamaliza muda kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, akamaliza muda wake naye akaondoka. Akaja role model wangu wa siasa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye mimi napenda sana siasa zake, napenda siasa zake, napenda maisha yake, napenda ukimya wake. Lazima nikiri, kaja na yeye kakaa miaka yake kamaliza, kaondoka. Na Mama Samia Hassan Suluhu atakapomaliza muda wake ataondoka. Hii ndiyo demokrasia. Leo tunapata watu ambao wanatamani wao ipate nchi, wanataka, wanasema, wanatuambia sisi mkitupa nchi tutawaonyesha maana ya demokrasia, alafu wao katika vyama vyao demokrasia inawashinda. Lakini pia nimpongeze aliyekuwa kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe Mwami Ruyagwa. Ni mtu ambaye mimi binafsi namkubali sana. Mwenyezi Mungu amzidishie umri, ampe mema duniani kesho akhera, kwa sababu tusingoji mtu amekufa ndio tumsifu kwa wema. Tumsifu mtu kwa wema akiwa hai. Mfano huyu ninayemzungumza Zitto, sipendi nimzungumze kwa nyanja ya siasa peke yake. Napenda nimzungumze hata katika utu. Mimi baba yangu mwaka 2014 mwishoni alipata tatizo la maradhi ya kansa. Tukawa tunahangaika kutafuta pesa. Kama mnavyofahamu, maradhi ya kansa ni maradhi yanayosumbua sana. Tukawa tunahangaika kutafuta pesa za kumtoa kule nyumbani Kigoma kumpeleka Dar es Salaam. Lakini siku moja nikaambiwa Zitto Kabwe yupo hapa Kigoma. Wakati huo anafahamiana na mzee wangu, na mzee wangu tayari yuko kitandani, hali yake ni mbaya, lakini alikuwa hanifahamu. Nikaelekezwa na mtu, Zitto amesalia msikiti wa Regeza Mwendo, ambao siku hiyo mimi nilikuwa ni khatib na siku hiyo mimi nilitoa mawaidha. Nilipoanza kutoa mawaidha, nikamwambia Mheshimiwa Zitto, naomba usiondoki, nina mazungumzo na wewe. Wakati huo namwambia hivyo ni mbunge, angeweza kunipuuza akaondoka zake. Wakati hivyo namwambia hivyo, ndio alikuwa yuko kwenye makamati mengi ya serikali, angeweza kupuuza akaondoka zake. Lakini nilipomaliza kuzungumza akakaa chini. Tunatoka msikitini akaniambia, Sheikh, nakusubiri. Yuko na wapambe, angalia watu walivyokuwa na ukarimu. Nikamsogelea, akaniambia niambie. Nikamwambia unamfahamu Alhaji Hamisi Mbaruku? Akasema ni babu yangu. Nikamwambia ni mgonjwa. Anaumwa, mbona hamjaniambia? Akamwambia anaumwa. Akamuita jamaa mmoja nimemsahau, anaitwa Bonge. Ni dereva wake, sio dereva wake. Akaniambia hebu msikilize shekhe, shehe mimi naondoka, lakini huyu atakusikiliza na kila kitu mtapanga. Pale pale tukapanga safari, mimi pamoja na watu wengine wanne na baba yangu, akatulipia tiketi zote, tukapanda ndege tukaja Muhimbili. Akatulipia hoteli watu wanne. Nakumbuka hoteli moja tuliokuwa tunalala, kila mmoja alikuwa analipia shilingi 70,000 kwenye chumba. Tukakaa wiki 4. Baada ya kufanyiwa matibabu, baba akaambiwa rudi nyumbani, utarudi baada ya miezi miwili kwenye kliniki yako. Tukapanda tena ndege wale watu wanne, tukarudi Dar es Salaam. Tukarudi Kigoma. Tumefika Kigoma, bado Mheshimiwa Zitto akachukua shilingi 1,800,000 akanipa, akasema hizi ni kwa ajili ya matibabu ya mzee. Baada ya miezi miwili tukarudi tena watu wanne mpaka baba yangu alipokufa. Na bado baba yangu alipokufa akatoa pesa kwa ajili ya kuendesha msiba. Kwa nini usimsifu mtu kama huyo? Kwa namsifu Zitto nje kwanza ya siasa, ana utu, lakini pia na yeye akajua maana ya demokrasia. Kaongoza kama kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo miaka waliokubaliana kikatiba. Alipomaliza akaondoka.
Akawapisha wengine. Hii ndiyo demokrasia kweli, sio unahubiri demokrasi wakati wewe huwezi kuifanya demokrasi, alafu kazi yenu kukishambulia Chama cha Mapinduzi na kumshambulia rais ambaye wao wana utawala bora, wana utawala wa kuonyesha demokrasi, nyinyi mmeshindwa kuonyesha demokrasi, alafu mnasimama mnazungumza mambo yasiyofaa. Kinachonisikitisha, hawa wameenda mbali kabisa. Angalia leo niwaombe mashehe ambao mnajishughuli, mashehe wa dini, msijiingize katika siasa. Mimi hapa leo nimezungumza, sijawahi kuzungumza siasa wala mimi sio mwanasiasa, lakini kama Mtanzania nina haki ya kutoa maoni yangu. Kuna vyama vimewachukua mashehe, baadhi wanaojiita mashehe wanasimama kwenye jukwaa kwa nemu, kwa kofia za mashehe, wanakwenda kuhubiri siasa. Siasa yenyewe ndio hii ya Tanzania, siasa ambayo ndani yake imejaa uongo, na shekhe unakubali kwenda kutumikia uongo ha? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo nikupongeze mama kwa chama chako na we mwenyewe kwa kutuonyesha demokrasi. Lakini angalia chama cha serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya maendeleo. Labda niwaambie watu hawatembei. Nenda Yaounde, Kameruni, utazame wale wenzetu maisha wanayoishi. Nenda Congo, Republic Democratic of Congo ndio nchi yenye mali nyingi kuliko Tanzania, ni kubwa kuliko Tanzania, lakini nenda kaangalie maisha yao. Mimi niliwahi kuja na mkongomani mmoja anatoka nimemtoa Kinshasa, tunakuja Dar es Salaam, tukapanda basi Kigoma. Wakati tunapanda basi Kigoma tunakuja Dar es Salaam, yule mkongomani anambia ndeko nangai, yani ndugu yangu, tala gudro. Tala mboka oyo. Mkongomani ananiambia angalia lami, angalia huu mji. Unaweza ukasema huko Ulaya, kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam ni lami tupu. Anakuja anaona umeme unawaka vijijini, umeme unawaka vijijini. Anasema sisi Kongo kwanza kuwa na lami ni mpaka iwe mjini. Na usichokijua ndugu yangu, nchi kama Kongo hawana basi za kwenda mkoa mpaka mkoa. Nchi kama Kongo umeme kuna sehemu, mimi nimekwenda Mbuji-Mayi, nimefika Mbuji-Mayi wanapata umeme kwa mwezi mara moja. Tanzania umeme ukikatika watu wanalalamika na kweli wanarudishiwa, lakini mtu anasimama anamtusi rais na kukitusi Chama cha Mapinduzi ambacho kinafanya maendeleo kama haya. Lakini East Africa yote unayoiona, Tanzania ndio nchi ambayo kuna maisha ya mporomoko. Kula kwake ni rahisi, kulala kwake ni rahisi, hata kuishi kwake ni rahisi. Tanzania bado kuna gesi za shilingi 5,000. Nenda Kenya utaipata wapi gesi ya shilingi 5,000? Nenda Burundi utaipata wapi gesi ya shilingi 5,000? Nenda hata Zanzibar wapi utaipata gesi ya shilingi 5,000? Tanzania bara gesi 5,000 inapatikana. Lakini Tanzania ndio bado ambayo mtu ukiwa na shilingi 2,000 unaweza kula chakula, kitu ambacho leo nenda Burundi, angalia maisha ya watu wa Burundi, kupata nusu kilo ya sukari, ukikamatwa nayo nusu kilo ya sukari, wakikukamata nayo unafungwa. Ukikamatwa na lita 2 ya mafuta ya petroli unafungwa. Lakini Tanzania angalia tulivyo huru. Lakini leo mtu anatoka anazungumza maneno yasiyofaa dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Chama cha Mapinduzi. Mwanadamu hakosi makosa, hakuna mwanadamu aliyokamilika. Kama mwanadamu kuna mahala anateleza, kama ambavyo mimi na wewe tunaweza kuteleza, lakini hastahili kutukanwa, hastahili kudharauliwa kwa kiwango ambacho watu wanamdharau au kuidharau serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa mengi ambayo wameyafanya. Kama nyinyi mnaanza kugombania madaraka namna hii, mtu mmoja hutaki kutoka kwenye madaraka, unataka uwe wewe tu. Sasa ukipewa nchi si utaua watu ili ubaki wewe peke yako? Kwa maana hiyo, ndugu zangu, nawaomba, hakuna sababu ya kutoa serikali kuwapa chama chochote Tanzania zaidi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao wenyewe wameshindwa kujiongoza. Kama mkurugenzi wa taasisi ya Muzdalifa Islamic Foundation au Muzdalifa Islamic Foundation, nazungumza na ninasema wazi kwamba tuna kila sababu sasa ya kuiacha serikali ya Chama cha Mapinduzi iendelee kutuongoza, kwa sababu ndiyo imeonyesha demokrasia ya kweli, kwa sababu nilizozieleza. La mwisho ni kukuombea dua Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wako wote, kwa maana Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, Spika wa Bunge, Jaji Mkuu, mkuu IGP wa polisi, wa majeshi, JWTZ, magereza, wote ni kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie mzidi kuisimamia amani.
Leo hapa mimi nazungumza na hakuna mtu atakayekuja kuniuliza kwa nini umezungumza haya. Hakuna mtu atakayekuja kunighasi, bali chini hapo kwenye comment ndio atakuja watu ambao akili zao sio nzuri nzuri, watu ambao wanaishi kwa mihemuko, ndio utaona wanaandika andika uchafu. Lakini watu wenye akili timamu, watu wenye uelewa watakuwa wamenielewa. Kwa hiyo ni haki yenu tuwaombee dua Mheshimiwa Rais, tuwaombee dua pamoja na wasaidizi wako kwa namna mnavyoiendesha nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri, Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi, Mwenyezi Mungu awafikishe katika maono mnayofikiria, mtufikishe salama, na tunawaomba, tuko tayari kuwachagua na kuwapigia kura katika miaka mingine, muendelee kuiongoza serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nchi hii imeshatuonyesha kwamba hata upinzani wenyewe wapinzani wameshindwa kujielewa. Kama wanagombania nafasi, mtu mmoja anataka aongoze miaka 20, miaka 40, wakati nyinyi kama chama tawala mnatoa nafasi, mnapokezana. Hawa tukiwapa nafasi hawa watataka wakae kwenye madaraka mpaka wanakufa, itakuwa ni sababu ya sisi kuingia kwenye machafuko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania muendelee kutuongoza mpaka Mwenyezi Mungu pale atakapokuhitaji kwa wakati wake. Hivyo ni dua tunawaombea tukisema Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Naitwa Sheikh Ibrahim Hamisi Mbaruku. Jina langu ni Sheikh Ibrahim Hamisi Mbaruku, maarufu Mkongomani wananiita hivyo. Lakini pia nitoe ufafanuzi kabla mjamaliza mwende mnanijua vizuri, kwa sababu kuna watu hawanijui. Ni mtoto kutoka katika familia ya almarhum Sheikh Hamisi Mbaruku, mzaliwa wa Kigoma, Mwanga Regeza Mwendo. Baba yangu alizaliwa Mwanga Kigoma mwaka 1929, ndo alikuwa amezaliwa hapo. Nchi hii haijapata uhuru. Baba yangu mwaka 1946 mwezi wa 6 akiwa amehitimu masomo yake ya dini ya kuhifadhi Qur'ani miaka hiyo kwa mwalimu wake marehemu Ayaishi. Mimi nilisikia tu historia ananiambia, sikuwahi kumuona. Alipokuwa amehitimu kuhifadhi Qur'ani na kusoma Qur'ani na kumaliza kitabu cha dini alichokuwa alikuwa amekisoma, kitabu kimoja tu ndo alisoma, akaondoka kwenda kutangaza dini kusini mwa mji wa Kigoma na akajikuta ameingia katika mji wa Kagunga. Ilikuwa ni mwaka 1946. Yeye akawa ni mtu wa kwanza kuingia Kagunga kutangaza dini. Alipokaa kule maisha akampendelezea kule, akaandaa mitumbu ya uvuvi, akaanza kuvua, akaoa huko, akazaa huko, na sisi tukazaliwa huko. Lakini namshukuru Mungu, ilipofika mwaka 2015 baba yangu akawa amerudisha makazi tena Kigoma mjini. Toka alipohama mwaka 1946, ilipofika 2015 akarudi tena Kigoma mjini, hakukaa sana, akawa amefariki. Huo ndio wasifu wangu kwa mtu ambaye anaweza akaona kuwa na shaka na uraia wangu. Sababu kuna watu wanajichetota, sikia wanasema huyu si Mkongomani huyu, kwa nini anazungumza mambo ya Tanzania? Na wakaribisha yani tunasema watu peke yake wenye haki ya kuchunguza uraia wa mtu katika nchi hii kwa mujibu wa sheria ni immigration. Watakapokuwa na shaka na mimi wataniita, wataniuliza. Ni mtoto wa Hamisi Mbaruku Lubango kutoka Mwanga, Kigoma. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.